Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show and of course to the number one online TV show. And guys, I'm right here at Nairobi CBD nikipiga shughuli hapo moja mbili tatu, nilikuwa naenda salon hata nikapatana na Moya David akifanya ka shopping hapa town, nikaamua acha nimuibe kidogo to have ka story kidogo. Kuna story ambayo imekuwa ikitrend, ni kama anasema atasue watu ambao wana copy dance moves zake. Anyway, Moya David, tuko wapi hapa?
Hapa tuko Kelpa Collection. Umenipata niko shopping kidogo nikichagua mashati ndio unaona hata bado sija change.
Ni luku. So unaona una mtu angekuwa ameku gift Valentines, ungekuja kununua.
Surprise watu lazima wakuje look. Tutapata with time ama labda ako tutamu announce. Eh.
Anyway.
Tuko Kelpa Collection. Hapa ndio mi buy some of my shirts and some trousers. Hii shop iko next to Hazina Trading Center hapa tu tao. Yeah.
Wow. Story ambayo imekuwa ikitrend sana sana, Moya David, ni yako. Kuna video ambayo ulifanya press pale, nakumbuka hata siku ya launch ya the new barber shop, ukasema ume take legal actions on your ume copyright your work, but imeleta a lot of mixed reactions. Kuna watu wana feel sio right, kuna watu wana feel sio vizuri kwa sababu pia unatumia ngoma za watu. Unajua, maybe you can give some clarification on what you meant.
I think first of all, I would like to. I think most of the Kenyans were may misunderstand what I meant, eh? And also some few bloggers because I did it somewhere else. Eh? I think that day I was launching my shop and it was about my brand and everything. So I think first of all, nimeona okay, me I didn't know it is going to be a story by the way because I just did it on a light note. Ile unaulizwa how brand yako ikoaje and everything because with my team, my management, there's a time unajua nimeenda countries tofauti here and there, so watu wanani advise kuhusu my content, stuff like that, how you're doing these things here and there. And there's this time, there's actually one person, but it was through an email. They wanted to like ni kama kubuy the dance. You see, it's like an NFT. Kama there's a guy called Ido mwenye alitoa ile dance ya ile coffin dance. You know, he sold his dance for 115 million Kenyan shillings. But for him to sell that, he had to copyright his own dance ndio ikuwe ni yake, like he owns it. Unajua kucopyright inamaanisha you own your content. Ni kama dance. Even juu nimeona mixed reaction, watu wanasema, "Oh, Moya David anatumia nyimbo za wenyewe, basi aache." You know, even the songs that I'm using, they are already copyrighted, by the way. So even when I do a song on TikTok, the royalties goes to the owner of the song. You understand? Even on YouTube, hata wewe ukipost wimbo, si unapatanga hiyo wimbo imeenda kwa mtu, copyright umewekea hapo, but that does not mean ati a person haezi tumia hiyo wimbo. It's only that hiyo wimbo inakuja na jina ya mwenye wimbo. But on my end, this is not a song, this is just a choreography, unaona? And me copyrighting the choreography doesn't mean ati nazuia watu wa dance. It's only that I'm owning the rights to my creation. Ile in case mtu kama hiyo NFT, they maybe decide we want to buy the dance, how will I prove it's mine? You see, you have to have that certificate unasema I created the choreography. Hiyo haimaanishi ati umekazia watu kudance. It's only that umeprotect kazi yako. I think that is where people misunderstood the whole thing, because pale TikTok you just pick any challenge and dance to it, but now it depends how you're doing it. Even there's a time another company approached me. It's a betting company, I won't mention the name, and they were like, "We love your dance, we would like to incorporate you, ufanye marketing with us." And I was like, nikapeana rate card yangu. They were saying, "Ah, the money you mentioned here and there is a bit expensive for us right now." And then they kept quiet. And then after like 2 weeks, I saw they took the dance, gave it, wakaifanya in an animation form. Yeah, they took the dance and then they used a different character. You see?
Another person.
Yeah, a different character.
Okay.
You see, a different character, because we after now using a different character, I saw it now. I was like, "Ah, si hawa watu nifaa nifanye nao deal." And I was like, kana dance, kana kani kama kame nini, kame promote now the betting company, and that's it. You see, now there, hiyo ni dance yangu ilikuwa inatumika. Na si mtu ati mtu anaifanya. You see, si ati ni mtu kama dancer kama mimi amechukua ka dance. So sometimes hiyo kuprotect haimaanishi ati una protect, you're preventing people from dancing. It's only that you're protecting your own work. And I think because I saw some comments, Huko kwa Nairobi Gossip watu wakisema, "Oh, you cannot copyright your own dance." Imagine you can.
Even some choreographers were saying the same.
Yeah, it's possible. I can show you the certificate, by the way. They are in my email. I went nika, they advised me on how I'm going to copyright the dance. Nikaonyesha just for future. You never know. Unajua future unaweza kuwa hiyo dance ndio ilikuwa sasa ikuomoshe. Somebody comes and buys the dance and that's it. You see, because if today I do a move and nione mtu ameifanya na hajanipea credit, unajua sometimes madansa wasi assume, because I've seen people complaining. Naona mtu wa majuu amechukua dance ameifanya kwa choreography, maybe kwa video ya mtu, and then hajampea credit. I have seen that issue. Hata people like Tile Park Bro wakicomment wanaambia watu, "Manzee, huyu mtu apeane credit ili useme this dance imetoka kwa nani." That is how people grow. What I'm trying to say is that
Unaona ukiandika DC.
DC, yeah, hiyo DC sasa unaona inamaanisha DC inamaanisha nini?
Hiyo DC ni? Hata mimi nimesahau.
Oh, dance credits. DC inamaanisha dance credits. Unaona? That is what I meant. Like, that is how you grow. Because mtu akikuja aone hiyo dance atafeel Moya did the dance. So tuna mu DC, unaelewa? So I think pia dancers hawajafika ile level, maybe some few dancers hawajafika ile level wanajua you can protect your own work, because even the music itself is copyrighted. So hata mimi nikidance ngoma, tuseme kama na dance ngoma ya Mario, na dance nikijua all the royalties zinaenda kwa nani? Labda sasa ile useme physically ile mtu amekuita Moya because you're dancing the song, something of the sort, unaelewa? So and people like kina Mario, akina J Melody, I make sure at least tuko na ile contact, you talk to them, you see. And most of the time what I do as a TikToker, I promote music za artist. Actually, there are those people who pay me to promote their music, you see. So haitafika mahali niambie now pay for the music, because me, I'm promoting their own song. You understand the whole thing? So hiyo story na legal action and everything ni time sasa mtu amekuja. Imagine sasa Mungai Eve, saa hii kuna mtu anachukua content yako on YouTube, anaichukua, anaipost mahali pengine bila kukupea credit, like you did the whole thing and then sasa si lazima ikuwe dancer ama nani ama YouTuber, even a TV station can take your content, si ndio? Because the other day I saw mtu kama The Pluto was saying kuna TV fulani inacheza content yake na kwa ground yeye ndiye amefanya hiyo, unaona? So kucopyright imaanishi ati unazuia watu kufanya content. I think people got it wrong, because mimi sina hiyo roho ile ya kusema ati hapana, kitu kaa hiyo.
And you've received so many backlash.
As long as you're using yeah, as long as you're using the song for the right, I mean the dance for the right nini, na una dance ujienjoy. Mi hata nafunzanga watoi, nawaambia, wananiambia, "Tufunze hiyo dance ya Miamo." Si ninawafunza and they are going to dance on TikTok and do it. I don't have an issue with that. Ni ile tu watu wali misunderstand tu.
Okay, did you know maybe it turned kukua kitu kubwa and of course umepata a lot of backlashes. Maybe you can tell us kuna mtu ambaye alisema kitu ukasema, "He, hapana.
Yeah.
Acha sasa hata mimi niongelele hii kitu watu waelewe nini inamaanisha."
Mimi nilishangaa because, okay, you know my fans are there for me and my fans, they are there to correct me. So most of the fans hawako wanakuja na kuongea vibaya, walikuwa wanakuja na kuni advice, "By the way, what you said, ebu clarify what you meant to people," unaona? And wengine wananiambia, "This is the right way to do this and this and this." But they are also advising, wananiambia, "Hey, by the way, you did well to protect your own work, but I hope this is now I explain here." But there are those people sio mafans wako, hawajakufollow, you see. There are those people wenye tu wanataka tu kuleta tu comments za kukuudhi tu. Mtu anaingia tu inbox anasema, "We si unge dance," hizo. Hata kuna mtu hajui hiyo story imetoka wapi, hata haelewi kumeenda aje. So unajuanga hawa watu, I'm pretty sure pia ushaipata backlash mahali. Yeah, mtu anakuja hata hajui story imetoka wapi, anakuja anasema, ana comment tu kitu. So maybe those people, but I think for me it has not affected me because I did the right thing, sindio? Like copyrighting, it's the right thing to do. If it's your own creation, you can do it. Because ukiwa una dance hivyo, hata mtu akuje kuibuy, hata sema ati hii ni ya Moya David, anybody can take it, by the way. Anasema, "It's mine, you can own it." Yeah. But to prove that you can actually copyright your work as a dancer, you can go to, because I went to a copyright company, they explained to me how you can do it in case in future yani itake kubaiwa ama you decide to do something bigger with it. Haimaanishi mi imagine hata sija copyright the music, because the music is not mine. Mi nime copyright the choreography venye nimeidance bila music, you see, because the music itself is already copyrighted. So kusema ati natumia wimbo ya mtu, naitumia, but it's copyrighted as I use it.
So msanii is aware
And he's earning.
and he's earning from it.
Okay, some of the people ambao waliongelea, of course there were so many people, kulikuwa na watu ambao pia wanajulikana walicomment pale, but ambayo ilileta reaction kubwa ni kijana ambaye mlikuwa mnafanya kazi pamoja when you guys were coming up, Lit Boy. Alidance, alienda akadance the same thing, akasema anangoja au polisi. Unajua Kenya ni V for violence.
Wengine hata wanasema ati nimesema nitatumania polisi. Surely legal action hata ikuangi ni ya polisi, inakuanga ni the right way to do it. Kwa wenye wajaielewa hiyo part. Lit Boy ni mchezo tu, ule ni ndugu yangu, ni ile tu ni kuni enjoy tu, but you know Lit Boy tumekuwa na yeye, tumegrow na yeye, so ni ile tu. And he's a comedian, by the way. Unajua most of his content anaifanyanga kama comedy, you've seen it. Hiyo ndio art yake.
Okay, but guys, watu wanasemanga siku hizi hawaoni pamoja sana. Do you guys maybe have any differences? Ama maybe, I don't know.
Hapana, si we don't have differences. Ni ile I think ni unajua if you are working as a team, you also need to brand yourself as a person. So that's why sahi unaweza sema there is Lit Boy, there is Moya David. How do you know the difference?
Because you guys, sahi work like together in one team.
Yeah, but now mtu amejibrand as a person.
Kivyake, as an individual.
So hata maybe tuseme kampuni ikataka kukuita, nasema naita Moya David, naita Lit Boy. You see, that way you can even be able to do more on yourself as a brand. But si ati kuna issue ati tumeshaikosania. Ushaiona social media ati tumeleta issue ama anything?
Okay, tukimalizia Moya David, of course tumetoka wiki ya mapenzi. Hata hatujatoka, tumetoka kweli? Imeisha? Bado haijaisha?
Ijaisha mpaka weekend.
Ni kama mi naikimbiza.
Tunaona umevaa red.
Bado wiki ya mapenzi haijaisha, tumekuwa Valentines. Mi nataka, unajua after Valentines kuna video mob sana zimekuwa zikitembea. Wewe kama mtu ambaye ulikuwa kwa ground, ulikuwa unatuma kufanya surprises and everything. Hebu tuambie ile siku ilikuwa vipi?
Manze, siku ilikuwa poa. I did a lot of bookings. Like nilikuwa nakimbia hapa 5 minutes, nimekimbia huko 5 minutes. So of course I made money, good money of course. And I think pia naweza shukuru tu mafans juu wame appreciate ile Moya, hii ni siku yake sasa leo. Ulikuwa naona memes.
Memes.
Memes zilikuwa zime
Ati leo ni kukaa ukiwa msafi, hujui Moya anaweza toka side gani?
hata I remember kuna, lakini kuna siku record, kuna place nilikuja kusurprise watu huku kwa soko wapi. Mwingine ananiambia, "Hey, hata nilikuwa nimekugoja," like that.
Alikuwa tayari.
Walikuwa ready, watu wameoga, lakini pia kuna wengine I think walikuwa disappointed.
Walikuwa wameona huku hukuenda.
Unajua kuna watu, actually kuna watu walikuwa wanani flash ile mtu anapiga simu anakata ndio onyeshe girlfriend yake nimemtafuta nikamko, lakini in real sense nakwambia watu ni wajanja Ikanairo. In real sense alafu nampigia namuuliza, "Ulikuwa unataka aje?" Ah, ni anakata simu. So najua hao ni wale wana, and then social media naona mtu ameniflash anasema ni preparations. I think you saw those memes. Zilikuwa mingi sana. But Valentine overall it was good. Hata sahii weekend, unajua it was a weekday, so watu wako nini. Sahii weekend ndio sasa bookings zinaingia kuingia. Juu bado unajua tuko Valentine's week, bado tuko wiki ya mapenzi mapenzi. Na nitakuwa pia na, unajua mi I do random surprises, by the way, si zile ati I'm paid. I just come and do surprises on my own. Hata imagine nikuja hapa City Market kusaidia watu kuuza maua, you can't imagine.
Maybe kuna watu, unajua nilikuwa naona memes zikisema, kuna mtu amepostiwa mara kama tano. Pengine unaweza tuambia kama kuna mtu alikubook mara kama tano ama kama mara tatu. Unajua kunaweza kuwa mwanaume ako na wasichana watatu, anakubook mara kama tatu.
Ah, sasa unajua na sisi tuna workingi professionally. We don't disclose. This is undisclosed information. Hata nikibukiwa mara sita, mimi I will just do it, smile as usual, like I know nothing.
Ni mbaya.
I'm protecting people's marriages. Sasa ukienda pale uchome, si itakuwa ni noma. So mimi I do it very professionally. I don't share information.
But it happens.
Sasa mimi I just do my job. Ikishafika I've done my job, that's it. Penye sijui nani, nani ndio nani, mi nafikanga hapo. But what I can say, during Valentine, you see I didn't post a lot of content. Sasa hizi hazikuwa za kupostiwa kwa sababu
Mtu anaona mtu wake.
so because by the way I have different packages. Nakuanga na package yenye mtu anaweza taka apostiwe na yenye hataki apostiwe. So kenye tu naweza sema about Valentines overall, watu wengi walienda kwa ile package ya Please don't post. Na mimi niko job, mi nafanya job yangu kama kawaida.
And some of the videos zenye ambao ulipost ni mwanaume pia akisurpriseiwa. Hebu tuambie kuhusu ile surprise, na pia maybe is it becoming a new thing nowadays? Pia wewe unaweza ukaenda ukasurprise wanaume, sio wanawake peke yake.
Yeah, mostly sahii men wameanza kusurpriseiwa, by the way. Si you remember hata I surprised mpaka Kiengei.
Wanasurprisika. Yeah, I remember.
But unajua it's very difficult for men kuonyesha hizo the emotions, kusurprisika, lakini nawaambia tu wakubali tu.
Kusurprisika.
Hii ni more of ile tu you're just showing love to your loved one. And there's a time I tried kuleta mademu madansa on board, lakini kidogo wanawake wako insecure kuona kasichana kakidance dance, wanasema, "Ah, Moya tu ako sawa, wewe amalize kazi yake aende, juu hakuna kitu." But nawaambia tu wanaiaccommodate juu it's all about ni kitu tu ya mapenzi, yani just enjoy na ni kitu short. Unajua kwanza men hawapendi kwanza mbele ya watu inakuwa ngumu sana. Hata mi personally kuni surprise, nishai surprise nikafeel hiyo feeling. Kuna venye hata unashindanga ureact aje. So I think watu huogopa reaction.
Unachanganyikiwa.
But hiyo si ati unakuwa kafukusui kusurpriseiwa bana, kubali, hii ni mapenzi.
Wow.
Yeah.
Mtu asikatae kusurpriseiwa.
Usikatae surprisika, labda hata unaletewa simu, gari, utamiss. Mimi kwanza sahii napenda surprises sana. Yeah.
Wewe ukasurpriseiwa unaweza react.
Ai, hata nikitaka kama ni kulia nitalia tu, kwani si sana mapenzi.
Unajua umefanya a lot of surprises, umeenda across the world, and here in Kenya maybe unaweza tuambia ni nani unatamaningi sana kumsurprise, ama ni nani maybe mtu mkubwa ambao umemiss chance ya kumsurprise?
Manze, nimemiss chance ya kusurprise First Lady. I would love to surprise her. And because most of the time nimetaka kumsurprise, najipatanga niko outside the country. Either nimebookiwa mahali. Unajua kuna watu wanataka kumorganizia. Remember like ile time elections ziliwiniwa, mtu alikuwa anataka kumsurprise and pia naweza taka kusurprise Raila Odinga.
Hii inakaa kuwa ngumu.
Si ngumu. Kwa nini?
Kusurprisika, si ni ya mwanaume?
Ah, ah, hii unajua mimi have surprised so many people, by the way. But I would love to surprise the First Lady Raila Odinga pia and a few other celebrities here and there.
In the entertainment industry, nani unaweza taka kusurprise?
Because my main aim was to surprise Mario, by the way, and I did it and it was perfect. Like alibambika sana. Actually, sasa mimi na Mario we are very good friends.
Yeye alisurprisika.
So hata time ako na ngoma nataka ni dance na ni DM. See you try this song.
Tunajua yeye anaimba ngoma za mapenzi. So kusurprisika ni rahisi.
Yeah, so yeah, ni rahisi hata unamsurprise na ngoma zake pia.
Okay, what about Kenyan maybe celebrities wenye unaweza taka kusurprise?
Kenyan celebrities ni nani?
Au umesurprise wote?
Nimesurprise wengi, alafu wengi nakuanga chini ya maji. Tangu nianze, I've surprised how many people? Around 2500. Imagine.
2500 na hata hujapost hata hapo.
So wenye nimepost maybe ni around in a range hapo 300, 400, because nimekwambia I have different packages for those people who prefer to go private, hatuwapostingi, maybe government officials, ma CS hawapendi hiyo mambo mingi, na pia watoto sometimes, you see. But imagine nimesurprise 2500 people. So far so good. So mi na appreciate Kenyans because wame accept hiyo creativity yangu na content yangu.
Yeah, na mapenzi pia.
Yeah. Sasa sahii hata sasa niko international, naweza surprise watu huko nje, you see. Na watu Kenya wanapendana, by the way. I've given like 10 people cars, magari tu. Yeah, so ni kitu watu wame accept.
Okay, tukimalizia Moya David, maybe unaweza ongelesha mafans wako, pengine kuna mafans ambao walifeel umewa disappoint kwa hiyo story ya legal actions and everything. Kuna wao ambao hawakuelewa, unaweza ongelesha uambie kitu.
My fans, most of them, they misunderstood. So for those who misunderstood my comments about the whole thing, it was all about ku own the content, yeah, just for future, in case future, unajua, you don't know, you just have to like own the content. So it was more of owning the content. It was not more of prevent. Okay, why would I prevent someone to dance? Sasa we you're dancing with no harm. Sasa naweza kuja nikupate una dance tu, see, then I will arrest everyone. Juu wengine kwanza wanasema ni arrest. Sasa hata hiyo ndio inanishangaza. I think people are captioning and everything, but inaeleweka as long as now I've come clean with it. So for those wenye walikuwa wamefeel maybe nimewaoffend, that was not the case. I didn't mean I meant no harm. I'm not that cold. And actually, I'm looking forward to recruiting people, new dancers in the team. Yeah, so kama kuna there is a person who feels he can do what I do, pale kwa DM yangu, you can do the dance itself and then send it to me and look at it, because see, I told you there's something I'm coming up with, because I feel like I should raise a few people wenye, sometimes hii kubukiwa sana and then sometimes you're not available, it means there's a job creation you can do. You can give someone a job somewhere. So I need to recruit a few people, maybe a few ladies and a few guys as well. But actually sahi as we speak kuna watu wenye nishawapitchia the idea, kawambia, by the way, I like, unajua naweza angalia from how they are dancing and everything, naambia, "Ay, well, you can fit. You've seen me work with ladies." So nawaleta on board and I also like appreciate them. Haikuangi ati ni for free. Yeah.
Thank you so much, Moya David. I think that is it, guys, about the whole thing, the legal action and the dance and everything. And guys, we will stop it at this point. Make sure you hit that subscribe button. We meet in the next video.